Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa jina naitwa mtumishi wa Mungu Godfrey Mwalongo, napatikana katika huduma ya Emmanuel Ministries. Leo hii tunakuletea somo linalohusu ndoto. Nini maana ya ndoto na tafsiri zake KIBIBLIA? Ndoto ni lango ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yoyote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha kanuni, sheria na taratibu zake, ili mwanadamu apate kuishi kwa hizo na Mungu apate kumuokoa yeye na wengine. Sikiliza. Leo unaota ndoto, tunajifunza ndoto. Kwa nini unaota ndoto? Wengi wameota ndoto hata zimewaletea fadhaa na mahangaiko mengi. Sikiliza, leo tunakufundisha somo linahusu ndoto. Ukiona ndoto unapigana au unapigana mweleka au unapigana na mtu na kumwangusha chini, unapigana na nani? Unapigana wapi? Ofisini kwako, kazini kwako, unapigana na nani? Unapigana wapi? Na mtu au watu wengi? Unaangusha chini au wao ndio wanakuangusha chini? Sikiliza nikwambie, Mungu anakujulisha kuwa ukiota ndoto unapigana na mtu au unapigana mweleka na kuangusha chini na kumwangusha chini, Mungu anakupa ushindi dhidi ya adui zako. Mungu anakupa ushindi dhidi ya adui zako. Amedhamiria kukupa ushindi dhidi ya adui zako waliokutamkia au waliokunenea kutokufanikiwa au kuangamia kwako na chochote unachokifanya, iwe ni kazini kwako, ofisini kwako, maishani mwako na hatima ya maishani mwako, au ni wapinzani wako waliokutamkia au kukutakia. Lakini Mungu anakujulisha amekupa ushindi kwa sababu hii, ana agano au ana ahadi na wewe. Ana agano au ahadi na wewe tangia kuzaliwa kwako, kabla ya kuzaliwa kwako anakujua. Ndio maana amedhamiria kukupa ushindi dhidi ya wapinzani wako au adui zako. Utasema adui zangu kivipi? Sikiliza nikwambie kitu. Ukitaka kujua una adui au ukitaka kujua una adui, jaribu siku moja kusema nataka kwenda kumpokea Yesu na kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Alafu mwambie mtu, mwambie jirani yako au mwambie ndugu zako na waaga, mimi nakwenda kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sikiliza upinzani watakaoinua, au sikiliza wale tu ambao hawatainua upinzani, ujue wapo upande na wewe. Wale ndio Bwana na wao wamewaandalia wako upande na wewe. Sikiliza, unaweza ukasema unataka kuongeza mtoto, unataka kuongeza mtoto. Sikiliza, unamwambia mtu upinzani utakaotokea. Nimekuambia hivi, mafanikio yoyote, Yesu akawaambia hivi, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza. Mimba yoyote haiji kwa kuchunguza chunguza. Mtoto anayezaliwa, biashara inayozaliwa haiji kwa kuchunguza chunguza, ipo ndani yako, iatamie wewe. Uiatamie wewe. Unataka kumpokea Yesu, ni shauri la kwako wewe, ni shauri la kujitoa. Hiyo ni vita, hiyo ni vita. Unatakiwa upigane mweleka mpaka umpokee Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unatakiwa upigane mieleka mpaka ufanikiwe vile Yesu anavyotaka. Sikiliza nikwambie, sio kila mtu anataka kupita njia Mungu ambaye amekusudia upite kwenye maisha yako. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo kuanzia ule mstari wa 32 hadi 32, 22 hadi 30, Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi: Yakobo akaondoka usiku ule ule, akatwaa wakeze wawili na vijakazi wake wawili na wanawe 11. Akavuka kijito cha Yaboki, akawatwaa akawavusha mto, akavusha na vyote alivyokuwa navyo. Yakobo akakaa peke yake. Yakobo akakaa peke yake alipowavusha wale wake zake na pamoja na watoto wake 11 na wake zake wawili, akakaa peke yake, hakuvuka yeye kijito. Na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri, yani hata asubuhi. Naye alipoona kuwa Yakobo hawezi kumshinda Yakobo, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, uvungu wa paja lake ukateguka, uvungu wa paja la Yakobo ukateguka. Yule mtu alipoona anashindana na Yakobo, anashindana na huyu ambaye Mungu amekusudia mema kwenye maisha yake, anashindana naye ili amwangushe. Yakobo akawa anguki. Yakobo akamshinda yule mtu, akamshinda yule mtu hata alfajiri. Huyu mtu akaamua mguse uvungu wa paja lake Yakobo, akateguka uvungu wa paja lake Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema niache niende. Yule mtu anamwambia niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema sikuachi, sikuachi usiponibariki. Kwa hiyo Yakobo alijua huyu ni malaika wa Mungu, huyu alijua ni mtu wa Mungu. Kwa nini napigana naye hivi mieleka? Lakini nguvu alizokuwa nazo anahisi wakati anapigana naye mweleka, alikuwa anajua kuna kitu nikiachilia tu huyu mtu ananyang'anya, kuna kitu nikiachilia tu huyu ushindi huyu mtu ananyang'anya, na huyu mtu ana kitu, lazima nitamkie neno, anitamkie neno zuri dhidi ya maadui waliowahi kunitamkia mabaya kwenye maisha yangu, dhidi ya maadui waliowahi kunilani kwenye maisha yangu. Alikuwa na kaka yake anaitwa Esau. Esau alishawahi kumtamkia akimkuta atamuua. Kwa hiyo Yakobo aliendelea kupigana mweleka, akatambua kwamba huyu ni mtu wa Mungu, huyu ni malaika wa Mungu, lazima nitamkie kinyume na alivyonitamkia ndugu yake au ndugu yake au ndugu zake. Yakobo akasema niache. Yule mtu akamwambia niache niende, maana kuna pambazuko. Akasema sikuachi usiponibariki, Usiponibariki, mwambie unapokutana na Mungu sikuachi. Unapomkiri Yesu kwa kinywa chako Bwana Mwokozi wako, mwambie Yesu sikuachi. Usiponibariki mpaka utakaponibariki. Sikiliza, Biblia inaendelea kusema. Biblia inaendelea kusema. Akasema sikuachi usiponibariki. Akamuuliza jina lako nani? Mara nyingi unapobarikiwa Mungu huwa anakubadilishia jina. Kama una jina baya, kama una jina baya linaitwa sijui matatizo sijui nani, Mungu utatambua kwamba Mungu anapokubariki lazima akubadilishie jina. Na unatakiwa kubadilishiwa jina. Jina huwezi kuitwa jina lolote lolote lile ambalo mbinguni halitambuliki. Mbinguni hakuna majina mabaya mabaya, mbinguni kuna majina ya baraka. Sikiliza, ukiona una jina baya baya nayo pambana hilo jina nalo, pambana naye aliyokupa hilo jina alizamilia nini? Usimchukie, ila pambana wewe kama wewe ili Mungu akubariki. Akutoe kwenye majina mabaya. Anasema akasema niache niende. Akasema sikuachi mpaka utakaponibariki. Akamuuliza jina lako nani? Akasema Yakobo. Yakobo ni mdanganyifu. Yakobo au ni mwizi. Mtu anaiba vitu vya watu, mtu anaiba baraka za watu. Akasema mimi jina langu ni mwizi Yakobo. Akasema, akamwambia jina lako hutaitwa tena, hutaitwa tena Yakobo bali Israeli, maana umeshindana na Mungu na wanadamu nawe umeshinda. Yakobo akamuuliza akisema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini kuniuliza jina langu? Malaika alikataa kumwambia jina lake ili Yakobo asije akamwabudu yule malaika, akamwacha Mwenyezi Mungu, akamwabudu, akamkatalia, kwa nini unaniuliza jina langu? Yakobo akapaita mahali pale aliposhindana na yule malaika Penueli. Maana yake alisema nimeonana uso kwa uso na Mungu, nafsi yangu nami sikufa. Nimeonana uso kwa uso na Mungu nami sikufa. Sikiliza mtu wa Mungu, ukiendelea katika kitabu cha kuhusu kupigana, unapigana na nani? Unapigana nani mieleka? Unaangalia Mwanzo hiyo kuanzia mstari wa 30, kuanzia mstari wa 6 na kuendelea mpaka wa 8. Biblia inasema hivi, alikuwepo Raheli na ndugu yake. Anasema hivi, Raheli akasema Mungu amenipa haki yangu, naye amesikia sauti yangu, akanipa mwana, akampa mtoto. Nimekwambia mimba ulionayo, mtoto unaimpata, au uchumi, biashara, kazi unaipata. Nani alikuwa anashindana na wewe? Nani alikuwa anapambana na yeye? Kulikuwepo kuna Raheli, kulikuwepo kuna Raheli na mwenzie, na dada yake, na Lea, anaitwa Lea. Mungu Lea, Raheli alikuwa hazai. Baadaye akasema Mungu amenipa mtoto, Mungu akamsaidia. Haki yangu, naye akasikia sauti yangu, akanipa mwana, kwa hiyo akamuita jina lake Dani. Bilha mjakazi wake Raheli akapata mimba tena, akamzalia Yakobo mwana wa pili. Raheli akasema, kwa mashindano makuu na dada yangu nimeshindana na ndugu yangu nikashinda, akamwita jina lake Naftali. Naftali maana yake ushindi, maana yake Naftali ushindi. Alianza kukiri ushindi baada ya kuwa ameshinda. Mungu anakupenda sana. Omba rehema, omba toba. Ukiona unapigana, unaangushwa, unaangushwa, unaangushwa tu, unaangushwa tu, ujue kuna watu wamekutamkia, wanakunenea. Omba rehema, omba toba. Huenda kuna sehemu unakosea, Mungu akusaidie kusimama kwa nguvu zake Mungu. Huenda kuna sehemu umeshindwa kutambua kwamba wewe ni mtumishi wake wa Mungu au wewe una agano na Mungu, na kwa sababu kutambua kwako kumkiri Yesu kwa Kristo na Bwana Mwokozi wako, ndio maana adui zako wanakuangusha, wanakupiga, wanakuangusha, lakini unaweza kushinda. Yesu aliacha mbingu, aliacha mbingu akaja, amsema nimekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea, ulichopoteza, walichokutamkia ukapoteza, ukapoteza kwenye pambano, ukapoteza kwenye kuangushwa, ukapoteza pambano lolote ambalo adui alikutamkia, bado una nafasi. Mungu anakupenda sana, hata tutakapoonana tena, Mungu akitujalia, uwe na wakati mwema. Amen.